Kwanza nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika mradi wetu huu wa kisasa na wa kimkakati, hasa ukijumlisha miradi mikubwa miwili ndani yake. Kwanza kuna jengo la biashara, ambapo kwenye jengo la biashara utakutana na frame takriban 148, lakini zaidi ya hapo utakutana na stendi ya mabasi ambayo ni miradi pacha, lakini upo kwenye eneo moja la uwekezaji. Sisi kama Manispaa ya Kinondoni tunaamini uwepo wa mradi huu hapa ni kufanya au kulifanya Mwenge, au kuifanya jiji letu au kulifanya hasa halmashauri yetu kuwa ni kitivo au kitovu cha biashara, kwa sababu tunaamini hii itakuwa ni Mwenge Commercial Hub. Biashara zote unazoziona katika mamall yoyote unayoona kimataifa, ndani na nje ya nchi, aina za biashara hizo utazikuta hapa kwetu katika mall yetu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba kukamilika kwa mradi huu kutafungua fursa ya uwekezaji na kutavutia zaidi biashara zilizopo na ambazo hazipo katika utoaji wa huduma mbalimbali ndani ya halmashauri yetu ya Kinondoni. Labda kwa kuanza tu niseme mradi huu unatarajiwa kuingizia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa mwaka sio chini ya bilioni 1.2. Yaani uwepo wa jengo la biashara pamoja na stendi kwa ujumla wake. Mwenge Commercial Hub ambayo tunaizungumzia, hichi kituo cha kisasa na cha kimkakati, tunatarajia kitakuwa ni kituo cha mfano. Kituo hiki kitakuwa ni cha mfano kwa sababu ya namna tunavyotarajia kiweze kufanya kazi. Kwanza, uwepo wa miundombinu yake, uwepo wa CCTV kamera katika eneo hili, maanake unaashiria na kuimarisha usalama wa eneo husika. Lakini tunataraji pia katika namna moja au nyingine mifumo ya PA system, kwa maana zile system zitakazotumika katika kuwaabirisha abiria. Ukiangalia vituo vyetu vya daladala mbalimbali havijapata bado hii PA system. Kwa hiyo uwepo wa PA system hii utaupa huu mradi upekee tofauti na miradi mingine ambayo aidha tunayo ndani ya manispaa ya Kinondoni na nje. Na maana tunasema uwepo wa mradi huu ni mfano na ni kivutio haswa katika manispaa yetu na katika majiji mengine yanayotuzunguka katika nchi yetu ya Tanzania.
Hapa zimetumika zaidi ya shilingi bilioni 11 na point. Haya ni mapato ya ndani, hakuna ruzuku yoyote ambayo imetoka serikali kuu ama imetoka TAMISEMI. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa halmashauri nyingine kwamba hakuna ambalo linashindikana kama dhamira ipo. Sisi tuliweka dhamira na tukasema moja ya eneo ambalo tunataka tulifanye ni hili. Ninafurahi leo kama mstahiki meya niliyokuwa ninasimamia kazi iliyokuwa inafanyika hapa, kazi imekamilika na kwa kiwango cha kimataifa. Baada ya kufanya kitu kama hiki ambacho kimeleta sura na taswira nzuri ya Mwenge yetu, na Mwenge hii tunaitarajia ndiyo Kariakoo ijayo, wananchi wengi sana wameonyesha nia ya kutaka kufanya biashara katika eneo hili. Kipekee nichukue nafasi hii na fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwezesha hiki ambacho kimefanyika hapa. Kwa hiyo haya ambayo tumeyafanya yanaendana na falsafa ya kazi iendelee. Sisi moja ya jukumu letu kama serikali za mitaa ni kutoa huduma kwa wananchi. Tunachaguliwa, lakini tunakuja kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo aliyokabidhiwa kuisimamia ni Mheshimiwa Rais inatekelezwa. Katika eneo hili Mheshimiwa Rais ametuunga mkono kwa 100%. Na hata wale wengine waliokuwa na shida walikwenda kwake, wakalalamika, wakatoa ushauri, na Mheshimiwa Rais hakusita, alileta ule ushauri na maelekezo kwetu na tukaweza kuyafanyia kazi. Na ndio maana utekelezaji wa mradi huu ambao unakwenda kujibu changamoto na shida za wananchi wa Dar es Salaam umetokana na ridhaa kubwa kutoka kwake. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI amekuwa siku zote, Mheshimiwa Mchengerwa, akisema yote tunayoyafanya lazima yajali wananchi, na mimi nasema mradi huu unakwenda kujali wananchi. Sasa hivi mnafahamu Kariakoo imefurika, Kariakoo imezidiwa. Ni lazima sisi kama halmashauri tufikirie nje ya boksi, tuanze kutenga maeneo ya biashara yatakayovutia zaidi ya Kariakoo, ili wananchi sasa badala ya kwenda Kariakoo wanaweza wakaishia hapa wakafanya biashara. Na lengo la kwetu sisi ni kwamba bidhaa zote, huduma zote ambazo zinapatikana Kariakoo, lengo letu zije zipatikane hapa Mwenge.